La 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 la.
Back again, back again kwenye kwa hii duru kali ni kawizi, au sio?
Kali ni kali.
Ngoja nikuache utambe kwanza.
Mimi naitwa Amy. Maana nilikuwa sijajitambulisha. Tukiingia hapa na Dizo lazima yeye akifungua kipindi anajishaua hata mpaka ngeto alisahau kujitambulisha.
Saa hizi.
Basi mimi naitwa Amy, tuko na DVJ Nico Track kwenye 1 and 2.
Ah, ehe.
Asanteni sana kwa kuendelea kushare na sisi. Jamani, by the way, ngoma mbili za kutoka WCB, nazungumzia Kwangwaru pamoja na Mwanza ya Rayvanny.
Ehe. Ehe.
Kwangwaru ya Harmonize imemshirikisha Diamond Platnumz na Mwanza ya Rayvanny aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Zimepigwa marufuku nchini Kenya kupigwa katika shule, mashule, makonseti ya shule, mashuleni.
Makonseti ya shule nini?
Kiswahili fasaha. Zimefungiliwa mbali, hakuna kupigwa mashuleni. Kwangwaru pamoja na Mwanza hakuna kupigwa mashuleni.
Sasa mbona wamechelewa sana nao?
Sasa mimi hainihusu.
Kwani side effect ni nini mpaka wamefungia?
Hazina maadili.
Ndo saa hizi leo
Nimezungumza kwa hasira.
Ah, lakini hiyo ni Kenya.
So
watoto washakremisha mistari yote, washameza,
Sasa waendelee kumeza.
ziko kinyume na maadili ya
Au ambao
washaandika.
kitaifa.
hawajasikia wasisikie.
Dogo gani Kenya hajasikia ngoma hizo?
Ziko kinyume na maadili.
Eti ni machari au machari wa Kikenya?
Kinyume na maadili ya Kikenya. Chali Buda.
Oa machari na hii ni aje huko?
Buda ni aje?
Eti kuna mtu ambaye hajui mashairi ya hiyo ngoma?
Ya Kwangwaru na Mwanza.
Kwangwaru, ni madogo ambao mko shule.
Kwangwaru. Na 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 Kwangwaru. Zimepigwa marufuku, hakuna kupigwa mashuleni.
Hiyo umeimba melodi yake. Hiyo nyingine ni nyimbo yenu. Mwanza.
Baba usinijaze.
Msikuja.
Bodi ya uainishaji wa filamu Kenya KFCB kupitia afisa mkuu mtendaji anaitwa Ezekiel Mutua anasema bodi hiyo haitaruhusu watoto kuimba wimbo ambao alisisitiza una ujumbe ambayo ni kinyume cha maadili. Jamani, Mutua anasema hivi, alionya kwa sababu aliona kwa sababu kwamba serikali itapiga marufuku muziki wa nje na maonyesho ambayo yanayoendeleza au kurubuni na kuleta uasherati, kudhoofisha utamaduni na desturi na sheria za nchini Kenya. Ametoa mfano mashindano pamoja na disco za wanafunzi katika mashule zinasababisha kupoteza maadili kwa watoto kwa sababu nyimbo hizi hazina msingi. Na akazungumza kwa kusema haitakuwa biashara ya kawaida wanamuziki wa kigeni ambao wanakuja kudhoofisha tamaduni na maadili yetu. Watoto wanaimba kwa mama zao na kucheza pia, na huku hazina mashairi mazuri, wanaacha kukariri vitu vya shule, wanacheza Kwangwaru na Mwanza. For real, for real, for sure. By the way, sasa akasema pia bosi huyu wa KFCB alidai kwamba itaanza kukandamiza wasanii ambao wanatokea nje ya mipaka ya Kenya, Tanzania, Uganda na nchi zingine kwenda kufanya show bila wao kulipa kodi. Na hii ndio ilikuwa pointi.
Yaani wamezunguka Wakenya bwana.
Hii ndio ilikuwa pointi kubwa. Basi bwana, kumbe watu ambao mnawaita wasanii kwenda kufanya nao tunaita mapromota nao waita wasanii wa WCB kwenda kufanya kule, hakikisha mnalipa kodi jamani.
Kutumbuiza.
Hii kuzunguka kote huku na nyimbo kufungiwa, kumbe wanasema mapromota nchini Kenya wengi wanakuwa hawalipi kodi, kwa hiyo huwa inakandamiza uchumi wa Kenya.
Ah. Swala la kodi ni muhimu sana. Muhimu kweli.
Kodi ni lazima.
Na akasema kwamba kwa kuwa nchini Tanzania nyimbo zao zimefungiwa pia, kwa nini na wao pia wasichukue hatua? Ndio wameanza kuchukua hatua guys, kwa kuwafungia nyimbo hizo. Na kama tukikumbuka vizuri, miongoni mwa nyimbo ambazo zimefungiwa ni pamoja na Hallelujah, Waka Waka ya Diamond Platnumz na hizi zingine zinafuatia.
Sawa. Hatuna ubishi.
Mimi siwezi kubisha kwenye hiyo, hiyo ni serikali ndio imeongea.
Ya, na hapa
Yaani tumeishia hapo.
Tumeishia hapo.